Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, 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 niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, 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 niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Basi tulia hivyo hivyo kama umesimama. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunasema asante kwa kuwa ni siku nyingine mpya ambayo umetupa siku ya leo. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliyetukuka, wewe ni Mungu unayetulinda, ni Mungu unayetupigania usiku na mchana. E Bwana, neema yako imezidi kuwa pamoja nasi, unahakikisha tunakuwa salama ili tusimame katika utumishi huu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Asante hata kwa ajili ya watoto, asante hata kwa ajili ya taifa letu. E Bwana, tunakutukuza kwa kila jambo, Mfalme Bwana, mabwana, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kwa kuwa ni siku mpya, e Bwana, tunaomba neno lako pia jipya siku ya leo na kutusaidia kutembea katika siku ya leo, na si tu siku ya leo na siku zijazo, maana neno lako ni kama mbegu, neno lako ni kama mbegu, neno lako ni kama mbegu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hatuachi kwenda kinyume kabisa na kila roho za mazoea na kila roho zote za ufalme wa giza zinazotufuatilia ili kupinga neno lako, ili kupinga kazi yako katika maisha yetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakwenda kinyume kabisa na huo ufalme wa giza uliosimama kupinga kazi yako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunga hayo malango ya adui, ninafunga hayo malango ya ufalme wa giza, ninafunga kila mamlaka yote ya ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho zinazosimama katikati yetu ili kupinga kusudi la Bwana, ninazipangua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunahitaji neema yako e Bwana, ipate kutuvusha mahali tumeshindwa kuvuka. Tunahitaji neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako itusogeze hatua nyingine. Asante kwa uaminifu wako na jina lako litukuzwe. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha tuhudumie sasa kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi sana sana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hai, tuko hoi, tuko hai. Natamani sikie sauti za walio hai. Haleluya! Amina. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Hongera kwa ujio wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hongera kwa kuja. Maana kufika tu mahali hapa ni ushindi. Nakuta unakutana na blanketi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa neema hii ya kuwepo katika malango haya kwenye madhabahu yake ili tupate tena jambo jipya la kutusaidia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kuomba mtumishi wa Bwana, usiache kutafuta kukaa kwenye madhabahu ya Bwana. Amina, mtumishi wa Bwana. Bwana ndio kila kitu mahali hapa. Basi tukukaribishe na wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki. Haleluya. Basi nikuletee neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema wazo la Mungu kama mbegu ya mabadiliko. Wazo la Mungu kama mbegu ya mabadiliko. Neno la Mungu tutasoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya pili. Samueli wa kwanza ile sura ya pili, lakini pia na kitabu cha Wafalme wa pili ile sura ya 10. Tutasoma hivyo vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza ile sura ya pili. Samueli wa kwanza ile sura ya pili na kile kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 10. Na hii mistari niliwahi pia kuitumia kwenye somo ambalo nimewahi mahali hapa mwezi wa 8, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 8 nakumbuka nilifundisha mahali hapa, ambalo somo lilikuwa linasema tambua au fahamu wazo la Mungu mahali ilipo ili kusaidie kuomba sawasawa na mapenzi yake. Nimewahi tumia hii mistari, lakini siku ya leo nasema wazo la Mungu kama mbegu ya mabadiliko. Wazo la Mungu, wazo la Mungu, wazo la Mungu. Sema wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Ndio, wazo la Mungu kama mbegu ya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani niende kwa muda ambao kifika mahali hapo baba atasimama kwa ajili ya ratiba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya pili mstari ule wa 35. Mstari wa 35 anasema namna hii: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Ninarudia tena, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu. Ninachotaka tuangalie hapa, niliyo nayo katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiangalia kile kitabu ambacho tumesema pia cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya 10, anasema namna hii, mstari wa 30 anasema namna hii: Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli. Watakaa kitini mwa Israeli. Ninarudia tena, Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema Kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la Mungu kama mbegu ya mabadiliko. Kuna wakati Mungu analiachilia neno lake au analituma neno lake mara kadha wa kadha kama wazo. Ukiangalia hii mistari tuliyoanza kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza, unaona anaanza kuzungumza, anasema nimejichagulia kuhani. Anasema nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayetenda sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu. Kwa hiyo hii mistari cha kwanza inatupa kujua, inatupa ufahamu ya kwamba Mungu au ndani ya moyo wa Mungu yako mawazo ndani yake ambayo hayo mawazo yamekaa kama mbegu, ambayo hiyo mbegu inahitaji mabadiliko katika maeneo maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wa Mungu, ndani ya moyo wa Mungu yako mawazo ambayo anayahitaji kuyaachilia maeneo maeneo kama mbegu, ili akiyaachilia kama mbegu hayo maeneo, hilo neno akiliachilia kama mbegu, maana yake lifanye mabadiliko katika hayo maeneo. Sasa anasema nimejichagulia kuhani mwaminifu atakayetenda sawasawa na yote yaliyomo ndani ya moyo wangu. Anamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo ndani ya moyo wangu. Ahabu alitenda kitu gani? Ahabu alikwenda kufanya maangamizi kwenye nyumba ya Ahabu. Yehu alikwenda kufanya maangamizi kwenye nyumba ya Ahabu. Sasa lile wazo ambalo lilikuwa ndani, lilienda ndani ya Yehu, halikuwa wazo la kwake. Na ukisoma maandiko huoni mahali popote Mungu anakwenda kuzungumza na Yehu kwamba ninataka uende kuangamiza familia ya Yezebeli, familia ya Ahabu. Huoni mahali popote anazungumza. Kwa hiyo lile neno ambalo lilikuwa ndani ya Yehu liliingia kama wazo, likakaa ndani ya moyo wa Yehu kama mbegu ya kwamba unatakiwa ukaangamize familia ya nani? Ya Ahabu, kwa sababu hawa watu wamenikosea. Na lile neno liliambatana na hasira ya Bwana ndani yake. Kwa Yehu aliondoka akaenda kufanya nini? Kuiangamiza ile familia ya Ahabu. Alipoiangamiza ndipo Mungu anapoinuka anamwambia, kwa kuwa umefanya vema kutenda sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu. Maana yake hicho ulichokifanya ndicho ambacho kilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo ni mbegu ambayo nimeiachilia ndani yako, na hiyo mbegu imeambatana na nguvu ya Roho Mtakatifu ili kuwezesha kutekeleza kile ambacho nilitamani utekeleze. Kwa hiyo sio la kwako ndilo lifanya, limetoka kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la Mungu Kama mbegu ya mabadiliko. Kwa yako maeneo ambayo Mungu anataka tufanye mabadiliko, ambayo Mungu anataka mabadiliko. Yako maeneo kwenye familia zetu ambayo Mungu anataka mabadiliko kwenye familia zetu. Mungu anataka mabadiliko ndani ya kanisa. Mungu anataka mabadiliko kwenye maeneo tunayoishi. Lakini katika hayo maeneo hayawezi yakabadilika hivi hivi isipokuwa ameliachilia neno lake kama mbegu. Na hilo neno hawezi akaliachilia tu popote pale, anaachilia kwa wale walioko kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalie kile kitabu cha Luka ile sura ya 8. Luka sura ya 8. Luka sura ya 8. Kitabu cha Luka sura ya 8 ule mstari wa 5 mpaka wa 8 unasema namna hii. Luka sura ya 8. Luka sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Nianze ule mstari wa 4, anasema namna hii: mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mpanzi. Kumbuka wazo la Mungu kama mbegu ya mabadiliko. Kama mbegu ya nini? Ya mabadiliko. Huyu ni mpanzi. Anakwenda kufanya nini? Kupanda mbegu. Sasa hii mbegu ambayo ilikuwa inapandwa sio mbegu hizi tunazopanda hizi kwa kisasa. Kuna aina ya mbegu ambayo huwezi ukapanda kama mahindi. Kwa mfano kama ulezi. Kuna ulezi, kuna ngano, wengine wanapanda kisasa, lakini kuna ule upandaji wa ngano au ulezi au mtama, unapanda kwa kufanya nini? Unarusha namna hii, unarusha namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa huyu mpanzi anakwenda kupanda mbegu. Kwa hiyo inamaanisha upandaji wake alikuwa anafanya nini? Anarusha, anarusha, anarusha. Sasa wakati anapanda mbegu, ile mbegu ilianguka maeneo tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Zingine zikaanguka njiani, watu wakazikanyaga na ndege wakaokota, lakini zingine zikaanguka kwenye miiba, na zilizoanguka kwenye miiba hazikuweza kuzaa matunda kwa sababu ya msongo wa ile miiba. Zingine zilianguka kwenye mwamba, haikuwa vyepesi kusema ile mbegu iote kwenye mwamba, lakini zingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo yote, maeneo hayo yote ambayo mbegu inamwaga, mpanzi wakati anapanda, wakati anarusha hiyo mbegu, matarajio ya mpanzi Ni kwamba mbegu ianguke mahali palipo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena. Matarajio ya mpanzi, yaani matarajio ya yule mpandaji, ni kwamba mbegu idondokee mahali palipo sahihi, mahali penye udongo mzuri, kwa sababu kama ana maono ya kuvuna, maana yake hawezi akapanda mahali ambapo hapawezi kusababisha kuvuna. Kwa vyovyote vile, maana yake mpanzi alikuwa na maono mazuri. Kwa vyovyote vile, Mungu ana maono mazuri juu yako, ana maono mazuri juu yetu. Na ndio maana wakati mwingine anainua watumishi wake tofauti tofauti katikati yetu, lengo na nia kuleta kitu cha tofauti tofauti, neno la tofauti tofauti ambalo linasimama kama mbegu ya kuleta mabadiliko katikati yetu. Lakini mimi na wewe tunalipokeaje hilo neno kama mbegu ili liweze kuleta mabadiliko katikati yetu? Unalipokeaje neno la Bwana katikati ya maisha yako ambalo linahusu kwenye eneo ambalo unamuomba Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko namna hii. Kuna eneo unahitaji mabadiliko. Mungu anataka unataka Mungu afanye mabadiliko kwenye eneo la kanisa. Unataka kuna vitu unataka Mungu afanye mabadiliko kwenye nini? Kwenye eneo la kanisa. Kwa kama kuna vitu unataka Mungu avifanye ndani ya kanisa, maana yake Mungu lazima aachilie wakati mwingine neno kama mbegu ambalo linaweza likaja kwako. Ukishalipokea, ukilipokea, maana yake anatarajia hilo neno likae mahali sahihi, alafu likikaa mahali sahihi lisababishe matokeo ya kile ambacho wewe unatamani kitokee ndani ya kanisa. Maana yake usipolipokea lile neno ambalo Mungu anaweza kaliachilia kwenye maisha yako, ambalo anaweza kaliachilia kwako kwenye eneo ambalo unamuomba Mungu juu ya kanisa, kama hujalidaka hilo neno ambalo Mungu analiachilia, haliwezi likaachilia matokeo, hakuwezi kukawa na matokeo sahihi kwenye kuomba kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme namna hii kwamba ili kuomba kwako wakati mwingine kwenye eneo unalomuomba Mungu, sijajua Mungu anakusemesha kitu gani juu ya kanisa, lakini ninachojua kila mtu, kuna siku nilizungumza kwa habari ya ulinzi, nimewahi kwa habari ya ulinzi. Ninachojua kila mtu kuna eneo ambalo Mungu anakuwa anamsemesha kwa habari ya kanisa. Achana na maeneo ya familia, achana na maeneo mengine mengine, lakini kwenye eneo la kanisa lazima kuna eneo ambalo Mungu anakuwa anakusemesha. Kwa kama kuna vitu anakusemesha kwenye hilo eneo, maana yake kuna mabadiliko ambayo Mungu anatamani yafanyike kwenye hilo eneo. Sasa unapozidi kuomba na kuomba, Mungu ninaomba hili eneo, fanya mabadiliko 1 2 3, 1 2 3. Maana yake kuna wakati Mungu anaweza kaliachilia neno la kukusaidia. Hilo neno linakuja kwako ili ulishikilie kwenye maombi, linasimama kama mbegu. Kwa hiyo unaposimama na hilo neno linakuwa kama mbegu. Unapoingia nalo kwenye maombi, maana yake linasababisha kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo hata katika maeneo tofauti tofauti ambao unayaombea, ambao Mungu anakusemesha. Ikiwa ni kwenye familia, lazima kuna neno ambalo Mungu ataliachilia kama mbegu la kukusaidia kwenye familia. Kwenye ngazi ya nchi hivyo hivyo kuna neno ambalo Mungu atakupa. Na ndio maana wakati mwingine haitakiwi kuomba ili mradi unaomba. Kama unaomba kwa ajili ya kanisa, tafuta kusimama sawasawa na neno. Ni neno gani ambalo Mungu amekupa kuomba kwa ajili ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa kuomba kwa ajili ya familia. Kuna neno gani ambalo unasimamia kuombea familia? Kwa sababu hilo neno ndio linalosimama kama mbegu.
ambalo linaweza ikaleta mabadiliko mahali hapo unapopaombea. Kwenye eneo unaloishi vivyo hivyo, mahali popote, kuna kitu gani ambacho Mungu anakusemesha? Kuna neno gani ambalo Mungu anakusemesha? Kwa sababu hilo ndio unatakiwa ulishikilie kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la Mungu kama mbegu ya mabadiliko. Kwa hiyo Mungu ana wazo. Mungu ana wazo. Ana wazo. Ana wazo la mabadiliko maeneo tofauti tofauti, ikiwepo hata ndani ya kanisa. Kwa hiyo wakati mwingine anapokuja hata hapa Iyunga, ikitokea Mungu anakuja hapa, unakuta ana mawazo namna gani nibadilishe kanisa la Iyunga, namna gani ninachotamani Iyunga isogee hatua fulani. Lakini sasa wale waliosimama ndani ya kanisa ambao ndio natakiwa wapokee lile wazo la Mungu, na wakilipokea lile wazo la Mungu, maana yake waingie kulitendea kazi, waingie kulitendea kazi, lilete matokeo ndani ya kanisa la Iyunga. Nakuta wako busy, wako busy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake na ukiwa busy sawa sawa na ile mbegu ambayo nimekuwa nimeangukia kwenye nini? Kwenye miiba. Kwenye miiba. Kwa unaweza ukapewa neno la Mungu kwa ajili ya namna gani ya kusimama kuombea kanisa, namna gani ya kusimama kuombea maeneo, namna gani ya kusimama kuombea hata kwenye eneo la uchumi wako, kwenye eneo la ndoa yako. Lakini unakuta uko bize, hauna muda hata wa kusimama Mungu, kuzungumza na Mungu juu ya ndoa yako, na wakati Mungu amekupa neno juu ya ndoa yako. Sasa kama hauna muda wa kusimama, wa kutafuta uso wa Mungu, maana yake tayari hilo neno ambalo Mungu anakuwa ameliachilia katikati yako na kusaidia kwenye ndoa yako au kwenye uchumi wako, linakuwa limedondokea kwenye nini? Kwenye miiba, linakuwa linasongwa na majukumu uliyo nayo. Mwisho wa siku likitokea na kutokea mahali ulipo, usimlaumu Mungu kusema Mungu hunisikii. Wewe uko bize. Mungu ameliachilia neno la kukusaidia, limesongwa na miba, na wewe umeruhusu lisongwe na miba. Lakini kiukweli mpandaji hakutarajia hiyo mbegu idondoke mahali penye miba. Anachotarajia mabadiliko. Na ndio maana kuna kupalilia, maana yake unaweza ukaitoa hiyo miba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuta mazingira mengine panahitaji kuwa na umakini sana kwa kile ambacho unakipokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu kuna kitu kingine Mungu anaweza akaachilia neno lake kama mbegu la kukusaidia kwenye eneo fulani, alafu nakuta wanainuka watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukukwamisha au kuondoa kile ambacho umekipokea. Kila mtu anakupa wazo la kwake. Mwingine atakukatisha tu, anakupa tu neno la kukatisha tamaa. Akwambia hata mimi nimaipitia hilo eneo. Kama kuomba mwenyewe hilo eneo nimeomba sana. Sawa, aliomba yeye kama yeye. Wewe umepewa neno, simama kwenye neno. Kwa hiyo ukiliachilia hilo neno sawa sawa na zile mbegu ambazo zimetupwa katikati, yani ni kwenye njia. Kwa hiyo huyo anayesema hata mimi mwenyewe nimeomba lakini sijaona matokeo, maana yake anakunyang'anya hicho ambacho Mungu amekiachilia. Hiyo mbegu ambayo inaweza ikawa na nguvu ya kuzaa matunda mahali hapo, unanyang'anywa. Ni ndege hao wanaokota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine lazima uwe makini kuangalia hata na mazingira, kile ambacho kinakuja kwenye maisha yako, kinachokuja kwenye maisha yako kinaleta matokeo gani? Kinaleta mabadiliko gani?
Kama hakuna mabadiliko yoyote, endelea kujitathmini, ni wapi? Ni wapi ninapokwama? Ni wapi penye shida? Unakuta wakati mwingine yamkini ni mbegu ambayo imeangukia kwenye nini? Kwenye mwamba. Sasa kama imeangukia kwenye mwamba haiwezi kaota. Na ukiangalia habari za mwamba ili upate kulielewa vizuri, ukiangalia sentensi ambayo Yesu alizungumza juu ya Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kile kitabu cha, nafikiri ni kitabu cha Mathayo 16:18, unakuta habari za Yesu anazungumza na Petro wakati anawauliza, anasema huko wanasema mimi ni nani? Wanasema mimi ni nani? Wengine wanasema Eliya, wengine wanasema nabii yule ajaye. Alafu anawageukia wao anasema na nyie mnasema mimi ni nani? Yesu anasema, Petro anasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Alafu Yesu ndio anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa langu. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anapozungumzia juu ya mwamba, maana yake anazungumzia juu ya msingi wa imani, kiwango cha imani aliyo nayo, kiwango cha ufahamu alio nao wa kumjua Yesu kuwa ni nani. Nitawekeza hapa, ninastahili kuwekeza mahali hapa kwa sababu na kiwango kikubwa cha ufahamu. Kwa hiyo imani yako ina kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi kule anapozungumzia kuwa mbegu zingine zilianguka kwenye mwamba hazikuweza kuota, maana yake yamkini ndani yako kuna imani nyingine, kuna fikra ambazo zimejengeka ambazo hata neno la Bwana likidondoka mahali hapo, hizo fikra haziwezi kuruhusu mbegu ya neno la Bwana ikapata kusimama. Nini? Hizo fikra zimesimama kama mwamba, haziwezi kuruhusu neno la Bwana kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujitathmini, lazima ujitathmini, lazima ujitathmini, kwa sababu Mungu anapolituma neno lake mara kwa mara, maana yake anahitaji mabadiliko. Analituma wazo lake, analituma neno lake kama wazo, ili lilete mabadiliko katika maisha yetu, ili lilete mabadiliko ndani ya kanisa letu, ili lilete mabadiliko kwenye maeneo tunayoishi, kwenye maeneo mbalimbali, lilete mabadiliko. Mpanzi alipokwenda kupanda, lengo na nia, mbegu iangukie mahali sahihi na itoe matunda, izae matunda, ilete mabadiliko, kuwe na mabadiliko, kuwe na kitu kipya tena, kuwe na mambo mapya tena. Kwa Mungu anahitaji tuwe na mambo mapya kwenye msimu huu tulio nao, kwenye wakati huu tulio nao. Mungu anahitaji kitu kipya, anahitaji tuwe na mambo mapya, anahitaji tuingie hatua mpya. Ni wazo gani ambao unalidaka na ni namna gani unavyolitendea kazi hilo wazo la Mungu? Nia na neno na lengo la Mungu ni mabadiliko yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu hatuhudumii ili mradi tu anatuhudumia. Anataka mabadiliko katika huduma anazotuhudumia. Na ndio maana wakati mwingine haitakiwi msingi wako ujengwe kusema ninakwenda kuombewa. Hapana. Tafuta wazo la Mungu. Kwa nini unakuja kanisani? Sio tu uwe na wazo kusema nikaombewe. Kesho na kesho kutwa huyo anayekuombea unakuta hayupo. Utakuwa na neno gani la kukusaidia? Lakini neno peke yake ndio linaweza likakuvusha na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la Mungu ni mabadiliko. Wazo la Mungu ni mabadiliko. Mahali popote pale Mungu anapoliachilia neno lake, anataka mabadiliko. Jitathmini, nijitathmini.
Hatutoki mahali hapa. Kwa nini hatutoki mahali hapa? Tusije tukafananishwa na ule mti ambao ulitembelewa. Mwenye shamba akatembea akasema, huu mti nimeutembelea mara kadhaa na sioni matunda, ni bora tu ukate. Yule mtunza shamba akasema, Bwana, ninaomba unipe miaka hiyo mitatu, ninaomba unipe miaka mitatu. La ukija ukikuta hauna matunda, basi ndio ukate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine Roho Mtakatifu nakuta anatushikilia mahali hapa, anatushikilia mahali hapa, anatushikilia mahali hapa, ili akijua kusema yamkini atadaka kitu cha mabadiliko, ikifanye mabadiliko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Hina nina mema damu ya Yesu, inanena mema. Damu ya Mwokozi kwetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Mwambie Mungu, ninaomba nguvu ya mabadiliko. Mwambie Mungu, ninaomba nguvu ya mabadiliko. Katika Isaya 66 mahali pengine anasema, utende wewe Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utende wewe Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana kushindwa kwetu kumekuwa kwingi, hatuwezi, hatuwezi. Kwa hiyo Mungu afanye katikati yetu, Mungu afanye, Mungu atusaidie mwenyewe. Mwambie Mungu, nitie nguvu, Mungu nisaidie, mahali hapa nimekwama. Sogea mbele za Bwana Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunazidi kusogea mbele za uso wako e Bwana. Ni kweli neno lako nalituma mara kadha wa kadha katikati yetu kupitia watumishi wako. Mungu, tunahitaji msaada wako. Mungu, tunahitaji msaada wako juu ya neno lako nalotuma kama mbegu katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Peke yako ndio uwezaye kutusaidia kutoka mahali tulipokwama. Utende kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunahitaji ile neema iwezayo kutuvusha, e Bwana, ipate kutuvusha, ipate kutuvusha, ipate kutuvusha, ipate kutuvusha, ipate kutuvusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuko tayari kuyapokea mawazo yako, tuko tayari kuyapokea mawazo yako, tuko tayari kuyapokea mawazo yako. Tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu. Neema yako na nguvu zako, neema yako na nguvu zako, neema yako na nguvu zako.